Swali la kwanza ni kuhusiana na somo la jana, kuhusiana na ile sekta ya unyonyeshaji. Tukasema ni moja katika sehemu kuu pia ya malezi kwa mtoto.
Naam.
Lakini katika Uislamu tukaona kwamba kuna hata nafasi ya mtoto kunyonyeshwa na asiyekuwa mama yake.
Naam.
Na hapo hapo tumeeleza kwa kirefu kwamba ile kunyonya kwa mama yake kuna malezi na kuna athari kubwa anaipata.
Naam.
Je, inakuwaje pale mtoto anaponyonya nje mama yake kwamba kuna vitu vingi anavikosa katika malezi?
Swali nadhani tumelisikia. Uislamu una sheria zinazozungumza kuhusu mtoto kunyonyeshwa na asiyekuwa mama yake, mama wa kunyonyesha. Je, hakuna athari mbaya zinazotokea? Zile faida tunazosema kwamba anazipata kwa mama yake, ikiwemo kutengeneza uhusiano wa karibu baina ya mama na mtoto, si atakosa hapo? Majibu ni haya kwamba na yule sasa ni mama yake, na ule uhusiano uliopatikana unatambulika kisheria kwamba ni uhusiano wa mama na mtoto. Ndio maana watoto wa yule mama huwa ni ndugu zake na huyu, hata kuoana hawezi kuoana yakitimia masharti yale ya kunyonya. Kwa hivyo huyu huwa amegawanyiwa mama wako wawili, baina ya yule mama wa kwanza na mama wa pili, wote ni nani? Ni mama zake kisheria. Kisheria ni mama yake kabisa, na ni mama yake kwa maana kwamba watoto wa yule ni ndugu zake na huyu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliweza kukaa faragha na mtoto wa Bi Halima binti Saadia. Baadhi ya sahaba wakamuona, akamuita, njoo bwana wewe. Nini bwana, umeniona niko na huyu bwana, huyu ni dada yangu wa kunyonya. Sema hapana wewe Mtume bwana. Akasema hapana, shetani anapita kwa mwanadamu kama vile damu inapopita katika mishipa bwana. Kesho msije mkasema nimemuona Mtume akiwa faragha na mwanamke, huyu ni dada yangu bwana. Nadhani tumeelewana. Kwa hivyo yule ni mama naye, kinachofanyika pale ni kile kile kinachofanyika kwa mama, tofauti na kumtengenezea bobo akawa anatumia chupa alafu hakuna relationship inayotengenezwa baina ya mama na mtoto wakati huu. Nadhani tumeelewana katika hilo. Wallahu a'lam. Naam.
Na swali lingine la pili ni kuhusu pia michezo ya watoto.
Naam.
Tumeona kwamba pia ni sehemu katika malezi.
Naam.
Mtoto kuachiwa kucheza ni sehemu katika malezi. Je, inapaswa kwa mzazi kumchagulia marafiki angali bado ana umri mdogo, yaani mzazi kumchagulia mtoto marafiki kwamba usicheze na familia hiyo au usicheze na watoto huu hawa, cheza na hawa peke yake. Je, ni sawa au anaweza akaachiwa tu kucheza na watoto wa aina zote?
Taban mtoto kifitra ni mwema, hana mambo ya ajabu ajabu. Lakini kama mtoto katika umri huo wa miaka 7 alipitia mazingira fulani ya michezo mibaya, na we mzazi umejua, ni vizuri sana umzuie mwanao asicheze na watoto ambao watamwambukiza tabia sio nzuri, michezo ambayo ni mibaya. Nadhani tumeelewana hilo. Na ninasema hilo kwa sababu gani? Kuna wazazi ambao wanadharau watoto. Tumesoma hii aya, tutakuja kuifasiri. Kuna wazazi ambao wanadharau watoto. Kuna watoto wameshafikia mahala akili zao zinaweza kutambua uchi ni nini, lakini hajali, ni mzee mtu mzima, eti kwa vile mwanaume anaingia na mwanae kuoga. Jamani, haya mambo yapo. Yeye anavua nguo na anamvua mwanae nguo, anamuogesha na yeye anaoga. Mtoto ambaye tayari ashaanza kujua uchi ni nini. Na mwanamama ni hivyo hivyo, anaingia na binti yake alioanza kukua, anavua nguo na anamvua na yeye nguo, anamuogesha na yeye anaoga. Wanaweza kuchokozana baina ya mume na mke mbele ya mtoto bila kujali. Mtoto akishaanza kupata baadhi ya vitu ambavyo ni vikubwa kuliko umri wake, akiachiwa kucheza na wengine atawaambukiza. Tumeelewana? Kwa hivyo ni vizuri sana kuchagua, yarhamukallah, watoto wa kucheza na mtoto wako, ikiwa umesha noti, umeshaanza kuona ishara za michezo ambayo sio mizuri. Mara nyingine mtoto anaweza kuja akatamka neno chafu, ukajiuliza amelipata wapi kwa umri huu, ukagundua kwamba ni mtoto wa fulani kucheza naye na mama fulani hutukana tu yeye, hata mbele ya watoto. Kuna wakina mama hajali, kuna miji mingine mtu hajali kutukana mbele ya watoto, na ishara za matusi anaweza kuzionyesha. Mimi siwezi kuonyesha hapa, Anaweza kuonyesha ishara za mikono za kimatusi mbele hata ya watoto. Mtoto akiyachukua yale atayaonyesha katika michezo na wenzake. Sasa ukishagundua vile, mtenge. Lakini kuna nukta muhimu. Mara nyingi sana usimfundishe mtoto uadui dhidi ya wengine. Mtenge bila kumwambia watu fulani wabaya. Mtoto asisikie kila mara taarifa za fulani hafai, watu fulani hawafai. Haimjengi yeye kiafya. Unajua yeye hatotaka sababu. Atawaambia watu, babangu amesema nyie sio watu wazuri. Kwa nini? Yeye hataki reasoning. Umri ule sio umri wa reasoning. Reasoning yani kutafuta asbabu, wala hahoji. Sasa utakuwa haujengi jamii. Akikaa tu sema babangu amesema nyie watu sio watu wazuri, sicheze nao, watu wabaya sana. Alafu na yeye akienda anasema tumeambiwa tusicheze nao kwa sababu eti sisi babake amesema sisi watu wazuri. Unabomoa jamii. Kwa hiyo mtenge bila kumwambia kwamba watu wabaya, watoto wabaya, kwa sababu hutokuwa unamsaidia mwanao kumfundisha kwamba wengine ni watu wabaya, na kwa hakika sio wabaya, kuna vitu tu kalishwa kabla ya umri wake. Nadhani tumeelewana hilo. Wallahu a'lam. Karibu mzee.
Mimi kwetu ilishatokea bibi yetu mzaa mama alifariki wakati anajifungua. Baada ya kufariki, huyu kichanga kama ni mjomba wangu alikaa kwa muda pale hospitali, lakini sasa kumnyonyesha ikabidi watafutwe. Akatokea mama yangu mimi ambaye ni dada yake na mama yangu mdogo pia ni dada yake. Sasa je, mahusiano ya huyu kijana na hawa watamuita mama au nani?
Kwa upande wa kunyonya ni mamake wa kunyonya, kama ametimiza yale masharti ya kunyonya kiasi cha kwamba yanaharamisha mahusiano yani kwa upande wa kunyonya ni kama mamake, lakini kwa upande mwingine anakuwa ni mtu na nani? Na dada yake. Ala, masharti ni darasa zima tu rafiki, kwa sababu miongoni mwa masharti lazima kunyonya kuwe ndani ya miaka miwili umri wake, sio jitu limeshafika miaka miwili limevuka. Lazima pawepo na idadi maalum ya kunyonya, pametajwa katika fiqh. Waislamu wametofautiana, lakini katika fiqh pametajwa radhaati khamsa ambazo 15 radhaati ambazo ni mutatalia. Mashekhe wanaweza kusaidia pia zaidi hapa, mambo mengine sikumbuki, lakini pasiwepo na chakula kingine ambacho kitaingia katikati hapo katika kumnyonyesha, kiwe ndio chakula chake cha msingi kule kunyonya, na hiyo ni ndani ya umri wa miaka miwili. Pazingatie kwamba kunyonya kwake kule kwa huyu mama ndiko kulichochangia kukua kwake na kustawi kwa viungo vyake. Tumeelewana? Kwa hivyo yale masharti yako katika fiqh, ikiwa lazima tuyaseme tutayasema inshallah kesho, lakini yakitimia tayari hukumu zile za kuoana na nini zile inakuwa ni watu maharim, sio ajnabi, yani hawawezi kuoana, wanakuwa sasa ni ndugu wa kunyonya. Nadhani tumeelewana hilo.
Sasa watu waliokuwa mkorofi kupitia hao dada zao kawasumbua sana.
Hao walionyonyesha si hoja, watu wanakuwa korofi kwa mama zao waliowazaa. Acha huyu alonyonyesha tu, kwa sababu sisi wote tuna ukorofi tumewafanya kwa uzazi na tunafanyiwa ukorofi na watoto. Kila ukisema hakusikii, sio? Haya mambo yapo, watu wanapeleka wazazi wao kwenye vyombo vya dola, wanawashtaki, watoto wanapiga wazazi wao, ushaona? Unaona? Watu wanaua, acha kupiga sasa, wanaua wazazi. Kwa hivyo haya mambo yapo yanatokea, ya kwamba na katika maisha haya ni kufundisha mtoto tangu akiwa mdogo kuthamini ihsani, kwamba yoyote atakayekufanyia jambo basi mfanyie, thamini kile alichokufanyia, ni sehemu katika utu. Mtoto akikulia namna ile atakuwa anathamini watu kwa sababu ya mchango wao kwake. Sasa dunia tuliokuwa nayo ni ile Waswahili wanasema mla mla leo mla jana kala nini? Yaani kwa maana kwamba kama alikula jana akashiba, leo hana maana na wewe. Na anaamini kabisa akikuletea sabuni nyumbani amekufanyia ihsani. Yeye hakumbuki kwamba wewe umemuogesha, umemfanya kila kitu. Yeye anaona amefanya ihsani sana kukuletea miche miwili ya sabuni, bali kuletea kilo 2 za sukari. Na mimi namtizama baba yangu, anaona amefanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo watoto wafundishwe kuthamini wema. Naam. Ndio mzee wewe.
Mimi nauliza swali.
Naam.
Kwa mfano, dada yangu au ndugu yangu wa kike amepata ujauzito,
Naam. Naam.
lakini hatujui amepatia wapi.
Yeah.
Akajifungua mtoto akakua, sisi pia tukawa katika hali ya kusaidia, lakini baadaye amekuwa ule mtoto kidogo, baba akajitokeza kwamba huyu mimi ndio mwanangu, nataka kumchukua. Sasa patokea watu wasema lazima umkomboe huyu. Je, kwenye Kiislamu iko hiyo? Inshallah.
Mawala, mmelisikia swali hilo? Labda nijibu kwa haraka haraka tu alafu nitoe maelezo baadaye. Kwanza halipo hilo Kiislamu. Kwa sababu kwanza swali la msingi, mwanae kivipi? Hawajaoana wasio eh? Wamekutana tu huko njiani. Kwa hiyo hawajaoana. Sheria haitambui. Sheria haitambui kwa sababu hakuna mafungamano ya kisheria. Hawakuoana. Sasa yule mtoto ni wa nani? Ni wa mwanamke. Ni mwanae yule. Oh, kibiolojia yule amehusika ndio, kisheria hapana. Kibiolojia mwanae, kisheria hapana. Ndio yale ndio tulozungumza kwamba kwa al-Imam Shafi'i inajuzu hata akitaka kama ni wa kike kuja kumuoa, sheria haimtambui kabisa kwa Imam Shafi'i. Tumeelewana hilo eh? Kwa Imam Shafi'i fiqh yake ni kwamba mwanao wa nje ya ndoa hajulikani kama ni mwanao kisheria, na ukitaka kumuoa pia sheria inakuruhusu. Sasa huko kwetu tunasema hapana, angalau kibiolojia ni thabiti, lakini kisheria sivyo. Kwa hivyo huyu bwana kwamba bwana ulipotea siku nyingi, sisi tumekutunzia mpaka leo na nini, alafu leo unakuja ovyo ovyo, hapana, lazima umkomboe. Haya ni mambo ya mila zetu tu, na yamo katika mila zetu za Kibantu nyingi. Umkomboe bwana, unakuja unapigwa faini zako pale na nini, lakini kisheria Kiislamu haipo hiyo,
Kwa hiyo hii ni mila.
ni mila tu, lakini Kiislamu haipo. Yeye amsaidie kama anataka kumsaidia, kama mtoto mwingine ni binadamu yule, amsaidie kama anataka kumsaidia, lakini asijinasibishe. Unataka kutoa chochote, unataka nini, wala mwanamke hana wajibu wa kumdai matumizi kwamba nipe matumizi bwana huyo nani, kwamba hapakuwa na mafungamano ya kisheria. Yeye abebe mzigo wake kwa sababu alikuwa tayari kuubeba tangu mwanzo. Nadhani tuko pamoja inshallah. Allahu a'lam. Kwa kuna swali jamani, niruhusuni nimpe mzee kidogo alafu kwa heshima. Haya mashekhe, afwan. Naam.
Mimi nilikuwa tuna maswali mawili leo. Moja nilikuwa naulizia kuhusu, kwa mfano kama sisi Watanzania ni mabingwa sana wa viapo, kuapa.
Naam. Naam.
Hii ni hukumu yake na nini madhara yake pia. Na lingine nilikuwa linahusu kuhusu utani na maskhara. Ni utani na maskhara gani ambayo kwa dini ya Kiislamu hairuhusiwi na hukumu yake pia?
Haya, nianze kwanza na hilo kabla hujauliza jingine. Kwanza viapo, umekusudia viapo gani? Kwa sababu kuna viapo ambavyo kisheria havitambuliki. Nifafanue hilo kwanza. Kuna viapo ambavyo kisheria si kiapo halali. Sasa vile hapo utakavyoapa Mungu hatambui. Mungu hatambui kwa sababu sio kiapo kinachotambulika kisheria. Kiapo kisheria lazima kihusishe jina la Mwenyezi Mungu. Wallahi, billahi, tallahi, hiyo ndio alqasam. Na Mungu ana haki ya kuapa kwa chochote katika viumbe vyake, lakini mja hana haki ya kuapa ila kwa jina la Mungu. Ndio maana Mungu anaapa kwa wal asri, anaapa mchana, washamsi anaapa kwa jua, wal qamari anaapa kwa mwezi, wan nahari anaapa kwa mchana, anaapa kwa chochote katika viumbe vyake na ni haki yake. Lakini wewe usema washamsi, naapa kwa jua bwana, ni kweli? Hapana. Wewe lazima iwe kiapo chako kinaambatanisha na jina la Mwenyezi Mungu. Wallahi, billahi, tallahi, kwa wau ba na ta. Zinaitwa ni ala, ni maneno ya kuapia hayo. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo basi tufafanue tu. Kwa hivyo vile viapo vya Kiswahili, masahafu ya Mtume. Sisi Waswahili tunaapa kusema masahafu ya Mtume, sio kiapo kisheria.
Au haki ya Mungu.
Mama yangu vile, yani kaapa kwa mama yake, sio kiapo cha kisheria. Hapa utakavyoapa sheria wala haina shida na wewe.
Kisema haki ya Mungu.
Hapa hapo kwa haki ya Mungu pana hapa kwa matamshi yanayoashiria kiapo. Wallahi, billahi, Tallahi. Ushaona? Na hayo ndo maneno yanaashiria kiapo. Sasa unaapa kwa haki ya Mungu, haijawa thabiti katika sheria. Sio kama tumeelewana? Kwa hivyo hivyo viapo si sasa sitaki kuingilia katika mambo ya kisiasa kwamba jile kiapo sio kiapo, kapime mwenyewe alafu uniambie na hicho kinaingia hakiingii. Kwa hivyo hata kama utabeba kitabu kitakatifu utakuwa umekikosea adabu tu kwa kusema uongo. Tuachie hapo hapo. Haya sasa viapo vyenyewe vile, wallahi tena bwana, wallahi.
Na shingo naikata kabisa.
Naam, na kidole pia eh? Na sio kidole tu, mara nyingine mtu anachora chini na analamba udongo. Jamani, hivi ni viapo vya Kiswahili, sio vya kisheria. Hamjaona jamani? Na mpaka iname hivi naonyesha kabisa hivi ndio kiapo kinapendeza zaidi. Sasa kile sio kiapo kisheria. Sasa hivi wallahi nyingi zile pia kuna wallahi nyingi sio viapo. La yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum. Mungu havichukulii vile viapo holela ambavyo havijadhamiriwa hasa kiapo. Kwa sababu kuna wakati wa nimemuona fulani, hapana bwana fulani yuko safari, wallahi tena nimemuona. Sasa huyu bwana hayuko serious katika kiapo, sio? Kiapo kimeingia katika Kiswahili cha kawaida cha mazungumzo, kwa sababu hakuna haja ya wallahi kwamba fulani alipita hapa. Yani hakuna uzito wa kuiletea wallahi kule kusema tu fulani alipita, wallahi tena, wallahi tena. Kuna kabila fulani silihitaji wallahi, ni sehemu katika lugha ya kawaida tu. Yani kama hajasema wallahi kwa siku ni kama vile kutokutema makohozi kwa siku, kwa namna alivyotawaliwa na wallahi. Sasa vile viapo vya namna ile havichukuliwi uzito katika sheria, lakini ikitokea mahala kuna jambo limetokea, sheria inataka kujua ukweli, pakaitwa watu pale, ikawa ukweli hauko bayana, tukaambiwa sasa imefikia kipindi cha kuapa, sasa kila mmoja aape kwamba hili jambo kweli lilitokea hivyo. Sasa pale ndio kiapo cha kujazimu, na ni kiapo cha kisheria, unadhamiria na kukileta, na ikithibitika kinyume kuna kafara zake na kuna sheria yake. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa hiyo sio swala la maskhara, ni kiapo kilichodhamiriwa na kukusudiwa katika kuthibitisha haki fulani ambayo haijulikani.
Mathalan kama kuona mwezi,
Naam, kama masala ya mwezi, ikitokea mahala ambapo mtu sasa kuna shaka na wasiwasi, mtu akaambiwa athibitishe, akathibitisha. Kuna masala fulani ya watu ambao wamesingiziana mambo ya kutoka nje ya ndoa na nini, alafu watu wakafikia mahala kwamba sasa hatuna kielelezo zaidi ya mtu kufikia mahala aape. Vimekusudiwa vile viapo, si vya wallahi zetu za kila siku hizi.
Na hapa ni shahidi au yule alinena?
Pale ushahidi wake ni kiapo, ndicho kinachoonyesha kwamba aliyosema ya kweli, na akishaapa bwana aachiwe, madhali hamna nyuma ya kinyume na kile alichokisema, aachiwe sasa yeye na Mungu wake.
sio viapo vya Simba na Yanga.
Hapana, hivyo havina maana yote, ni kuchezea dini tu. Kuchezea dini. Tuko pamoja bwana?
Bado katika hilo Sheikh, mathalan sasa labda mimi ni mwanasiasa, nilishawahi kuapa kwamba mimi sintoipigia kura sisi, alafu nikaja nikaipigia, hukumu yake ya kuna kuchinja, kuna kafara yoyote inaweza kana au
Naam. Naam. Kuna viapo havisihi. Kwa mfano nimeapa kwamba sitoswali, kiapo batil. Huwezi ukaapa kufanya maasi ya kiapo kikawa halali. Tumeelewana eh? Yaani mtu kaapa kwamba kuanzia sasa hivi sitoswali, kiapo kinakuwa sahihi? Haiwezi kuwa sahihi, ni kiapo batil. Haya, kuna nini katika hilo la kupigia kura na kutokupigia kura? Unathibitisha haki gani? Una haki gani? Kwa hiyo kama umerudi chama tawala, karibu bwana. Wa salli Muhammad, hakuna wasiwasi wowote.
Basi swali la pili lilikuwa linahusu kuhusu masuala ya utani na maskhara.
Haya, sasa ningependa, kuna mashehe wawili wameuliza pale, alafu kuna mzee hapa, nimalize tu hili la utani na maskhara. Yapo katika Uislamu, lakini kila kitu kisivuke kipimo. Mtume alifanya maskhara, lakini ukizidisha maskhara sana katika hadithi, hasa hadithi ya Imam Ali, inakuvunjia shakhsia, personality yako inashuka. Kuna watu wakiingia mahala maskhara tu, haiba yake inashuka. Lazima uwe unatunza, unatawa, hasa ukiwa kiongozi, punguza maskhara.
Ili watu wafahamu lini unakuwa serious, eh? Lini unasema jambo la maana pia, sio vichekesho tu na vituko kila mara. Kwa hivyo ni hivyo. La, kama unataka vituko kila saa, kuwa msanii tu, mchekeshaji, si wapo? Eh? Sasa Mtume alifanya maskhara. Kwa mfano, bibi mmoja alilia mbele ya Mtume, baba Mtume amwambia kwamba bwana, mtu mzee haingii peponi bwana. Kisha baadaye Mtume akafafanua kwamba kule watu wote ni vijana bwana, lakini akifanya maskhara. Unaona? Imam Hassan na Imam Hussein walifanya maskhara, walikuwa kila tende, alafu kuna dhani mmoja katika wao Imam Hassan au Imam Hussein, ilikuwa yeye akimaliza kuila anamwekea mwenzake zile mbegu zile kokwa. Kisha maskara yenyewe ni kwamba umekula nyingi kweli. Eh? Yaani umekula tende nyingi. Sasa na yule akamrudishia mwenzake akamwambia, bora mimi nilokula nyingi, wewe umekula na kokwa zake. Wewe umekula mpaka kokwa bwana. Kwa hiyo maskara ni vitu vipo, watu wanafurahi nini, lakini kila kitu kiwe kwa kipimo chake. Mzee Saidi, nipe fursa kidogo. Bismillah. Bismillah.
Hii masuala ya kiapo.
Naam.
Ili mtu anaenda mahakamani anasema ushahidi nitakao utoa utakuwa ukweli, ukweli tupu, Mungu nisaidie. Hapa unakuweje shehe?
Ndio maana sikuingia katika sheria za kidola. Ile ni ahadi wala sio kiapo. Waswahili wanasema kiapo, eh? Lakini ni ahadi ile. Na tuzungumze wazi jamaa, eh? Sio kiapo, ni ahadi. Umeelewana? Lakini sasa sisi tuwaachie watu na fani yao, wameita kiapo, wanafanya hivi, hatuingilii. Lakini kwa hakika unaahidi, kwa sababu kiapo katika sheria yetu kina utaratibu wake. Pale utaratibu wake haupo. Umeelewa eh? Inshallah.
Lakini nimeshakuwa uongo mahakamani.
Wewe. Sasa ndio mimi nakueleza sisi kisheria kwa kuapa, lakini sasa wale kule wewe uliwaapia, kwa sababu wao concept ya kuapa kwao ulikuwa unaapa wewe. Umeelewana eh? Lakini sisi tunakuambia ulitoa ahadi. Ndio. Na sasa sio kiapo kisheria. Wewe unataka kumdai bwana. Karibu Sheikh Almasi.
Asha. Asante. Shekhe, mimi nilikuwa nataka kuuliza kuhusu hili swala la kunyonya.
Naam.
Mtoto anaweza kunyonyeshwa na yeyote katika hawa wanawake? Kwa mfano hata dada yake anaweza akamnyonyesha? Swali la kwanza. La pili ni kuhusu ili la mzee Boy.
Naam.
Huyu jamaa wameshafanya mambo yao huko, alafu wakaja wakafunga ndoa.
Naam.
Inakuwaje? Tunajua kuwa mtoto bado anabakia kuwa ni alipatikana kwa njia haramu, lakini atafaa sasa kurithi.
Naam. Asante Sheikh Almasi, ningekuomba hili la kunyonya, kuna maeneo ambayo yanapewa tahadhari sana na sheria kuhusu kunyonyesha, lakini mimi nimeandika hapa kazi na maswali kadhaa, ikiwemo swali la Mzee Abasi la masala ya hukumu ya kuuawa. Nimeandika pia la mwingine mmoja hapa aliuliza, nimekusudia kwamba siku moja niifanye kwa ajili ya kutiririka yote haya. Kama utanikubalia ili nizungumze vitu vyenye uhakika, nizungumze zile radhaati, nizungumze nini, mambo mengine binadamu inapitikia unayasahau pia, ili niweze kutoa majibu yenye uhakika zaidi na maeneo gani ambayo sheria inatoa tahadhari ya aina ya watu kunyonyeshwa. Ama kuhusu hili la Mzee Boy alosema kuhusu masala ya mtoto nje ya ndoa na kurithi, harithi, hana haki ya kurithi, hana haki hiyo. Na niongeze, hata ndugu yako aloritadi hana haki hiyo. Akisharitadi akatoka nje ya mila, hana haki ya kurithi ile mali ya baba yenu. Ile liko wazi jamaa, mlijui kwani? Liko wazi. Sasa tuko katika jamii tofauti. Naam, hutoweza kisheria mtu afafanuliwe, lakini yeye atakwenda kwenye vyombo vingine atachukua kile kitu. Sasa wewe pale utafanya kwa kadri ya nani ya unavyoweza, lakini vingine huwezi kuvizuia. Sasa huyo mtoto uliouliza hapo hatorithi, lakini jamaa, haya ni mambo muhimu sana. Kwanza mwingine anaweza kusema kwani ana dhambi gani? Hakuna aliyosema kwamba ana dhambi, ila Uislamu unaweka sheria nyingine kwa maana nyingi nyingine hatuzijui. Miongoni mwa mambo tunayoyafahamu ni kwamba Mungu anataka kwa lugha ile ya wenzetu kudiscourage hiyo tabia, yaani kufanya tabia hii isiwe imeshajiishwa kwenye jamii. Anaweza kuwa ni mtoto wa zinaa na Mungu akabariki akawa mwema tu. Kuna mambo mengi sana ambaye hawezi kuyafanya kwa sababu wataalamu wanasema mazingira aliyopatikana yamemwandaa kiasi kikubwa sana kutokuwa mwema. Na Waswahili ndivyo wanavyoamini, wewe mwana haramu nini bwana? Kwa maana vitendo unavyofanya havifanani na mtu ambaye si mwana haramu, sio? Na mwana haramu hapati malezi kawaida vizuri kwa sababu ni mtu aliyopatikana kiwiziwizi, sio? Naam. Sasa lakini haina maana kwamba hawezi kuwa mtu mwema, hapana. Haina maana asifanyiwe ihsani. Katika hukumu za fiqhi, katika mambo ya mirathi, wa idha hadhara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin, mpaka mwisho wa aya farzuquhum minhu. Akihudhuria kwenye mgao wa mirathi bwana, mtu siye katika wanaostahiki, lakini ni mtu mko naye bwana, kalelewa kwenu, kakulia kwenu, msimwambie kaa pembeni bwana, kwanza hata usitizame, hapana. Chochote kile naye mpatieni, ndio Uislamu ulivyokuwa, sio? Lakini anapewa katika mirathi? Hapana. Lakini anapewa katika ihsani ya kwamba kufanyiwa wema, kwamba na yeye yupo bwana. Alafu kuna watoto wa namna hiyo wameifaa familia kuliko wale wanaoitwa mahalali, kuliko wale wanaoitwa mahalali, wakasoma kwa bidii, wakajitahidi, wakatunza wazee kuliko wao. Kwa hivyo wafanyiwe ihsani, ni binadamu kamili wenye haki kama binadamu wengine katika dini, na ni mukallafuna, wanatakiwa waswali wa hiji, na kuna watakaoingia peponi inshallah. Hakuna mahali pameandikwa kwamba hatoingia peponi mtoto wa zinaa kuwa mwema. Kwa hiyo nadhani tumeelewana, kwa sababu mara nyingine ikitolewa hukumu inaonekana hao wamembagua kabisa mtoto, basi ashatupwa yule, hana maana. Hapana. Tuko pamoja? Naam, asante sana.
Sheikh, katika darasa nazungumzia sana katika uelewa wangu kuhusiana na malezi ya watoto, kupiga na nini.
Naam.
Sasa uliingia katika mchezo, wanasema kuna taathiru ijtimaia au almantiq ijtimaia, na baadhi ya wanafalsafa wanaamini kuwa jamii ina athari kubwa sana kwa mwanadamu.
Naam. Naam.
Sasa mimi nilikuwa naulizia kuhusiana na upande wa kielimu. Tunaona mtoto sasa hivi anafika miaka 3 anapelekwa, anaanza na nasari, anaingia mpaka anafika la 7, anaingia form 1. Sasa kule tunaona kuwa kuna michezo wanacheza. Mfano sasa hivi watoto wadogo hawa wakiingia nasari kwanza, ikifika sani kuna mchezo wanacheza, sio unaambia katika katika na katika na akiingia shuleni vile vile unaona kuna michezo wanacheza, umeweka muziki pale wanacheza, wanakatika na hivyo. Sasa hebu tufanulie kidogo hapo, alafu ujumbe wako sasa katika jamii, kwa sababu jamii vile vile inatusikiliza huko nje inshallah.
Asante. Ni nukta muhimu sana na sisi imetukumba katika malezi yetu kwa hakika, kwamba watoto katika umri tunaozungumzia mwaka wa kwanza mpaka wa saba, kwa siku hizi tayari ashapelekwa shule, tena miaka 3, 4, kuna shule nyingine pelekwa. Na nataka kusema kwamba katika athari za kipragmati, kibepari ni haya tunayoona sasa hivi ya kwamba watu wako mbio na maisha, wanatafuta mahali pa kumkabidhi mtoto, na wameibuka wajanja, wameanzisha shule kwamba tuletee tangu akiwa mdogo. Hili ni tatizo, ni katika kuvua majukumu kumkabidhi mtu mwingine. Sisemi wasipelekwe, lakini unampelekea nani? Wewe unamjua vizuri, anayejua haya unayojua wewe kuhusu kulea. Sasa ndio hicho ulichokisema. Mimi mara kadhaa tayari wameshakuja watoto wangu kwamba kesho tumeambiwa kuna kucheza. Ambia sisi Waislamu hatuna hilo. Kwa hivyo mwambie teacher kwamba sisi kucheza hakuna. Lakini sasa unaona hilo bora umeambiwa. Je, ungekuwa hujaambiwa? Anakuja mtoto anakatika pale na nini, wamepata darasa la ngoma na mziki na nini. Na mimi sikuwaleteni mtoto muandae mwanamuziki. Sasa hilo na jingine. Kwa hiyo kuna athari kama hizo. Ni lazima sana tuwe makini na mambo haya. Kama unaweza kumfundisha mtoto shuleni akafikia mahala kidogo akapevuka, usimtoe miaka 3 ukakabidhi watu wengine. Kama unafahamu unayemkabidhi na anajua sehemu ya malezi yale ya mila yako, basi sawa, na hauna budi ila umtoe. Kuna shule nyingine za kwetu Wanaomiliki ni watu ambao itikadi yao ni kama ya kwako. Unamuelekeza kwamba mimi bwana, kasoro yangu naona kuna vitu hivi na hivi sipendi mtoto afundishwe vitu hivi na nini, sawa. Kuna swimming pool nini, acha wakaogelee, hapa mavazi yale na sitara iwepo, sawa sawa, wasimamieni, sio? Kwa hivyo hilo kweli ni tatizo kijamii na ni jambo ambalo linatakiwa watu wengi wawe aware, kwa sababu wazazi wengi wala hahoji kinachoendelea. Mradi tu mtoto anajua kusoma, ameanza kuhesabu mpaka namba 10 bwana, Kiingereza anaweza, yeye anasikia raha. Lakini kitu gani kajifunza? Kajifunza kwa walimu, kajifunza kwa wenzake wanaokutana. Kwa sababu lazima shule iwe na policy, iwe na sera yake vile vile ya kudiscipline watoto wanaokuja na tabia fulani inaweza kuambukiza wengine. Na ndio maana wazazi mkiitwa katika siku za wazazi, mwe mnatoa vitu kama hivyo. Mimi nimeona tabia fulani kwa mtoto ni vipi, hapa shuleni vipi, walimu mnasemaje, unawasikiliza walimu wanasemaje. Kwa hivyo wazazi lazima mkienda kufuatilia maendeleo ya watoto mnaibua vitu kama hivi. Kwa hivyo ni kweli unachokisema, sasa ni wewe mzazi khiari yako. Ukiamua kwenda kukabidhi mtoto mapema kule, matokeo yapokee pia. La sivyo, eleza sera yako mapema ili mtoto wako asije akaathiriwa na baadhi ya tabia. Wallahu a'lam.
Malezi watoto
Naam.
wa nje ya ndoa, ambayo unaweza ukasema labda unajua kabisa huyu mama yake mimi sija muoa, lakini mtoto amezaliwa, ukaambiwa mtoto ni wa kwako, ukampa haki yake, haki zote za kielimu nini nini, labda anataka kwenda kuoa au anataka kuolewa, wewe una kauli hapo?
Naam. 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 Mnajua kisheria huna kauli wewe.
Sawa
Na ndio muhimu wa kuwepo na jamii yenye usimamizi wa Kiislamu, hata kama mko ndani ya dola, lakini hamna mamlaka yenu ya ndani. Ndio umuhimu wa hapo, kwa sababu sisi tunatakiwa tuwe na makadhi, tuwe na mufti kama ilivyokuwa. Sasa yule hana wali, na sheria inasema alqadhi waliyu man la waliya lahu, qadhi ndio wali wa asiyekuwa na wali. Kwa hivyo qadhi ndio atakayetoa ruhusa ya kwamba aolewe binti huyu.
sawa sawa.
Sawa.
Swali langu la pili, mimi niliishi na mayatima wawili, watoto wa kakaangu.
Naam.
Mama yao alifariki. Wakati kabla hajafariki
Yarhamukallah.
walitengana, lakini walikuwa wako hawajaoana.
Naam.
Yule mama akaondoka na mtoto wake, mama akafariki, lakini kakaangu akaendelea kumsomesha mtoto. Siku aliyokufa kakaangu, wakati bado yuko hai, kakaangu alitaka kwenda kumchukua yule mtoto ili aniletee mimi nini, ana mke mwingine huko, nimtunzie yule mtoto asome kutoka kwangu. Wale watu wakawa wakakataa. Siku alikufa kakaangu, ajalala kaburini, wakaniletea yule mtoto mimi. Mimi nikamsomesha mpaka akamaliza form 4, akawa akafanya tu vibaya. Mimi nikamwambia I repeat, na ila wakati na nguvu zangu naweza kukusomesha utafute credit nile kuachie na mtaji wangu mimi ni elimu tu, ama kitu kwa utakachukua. Yule binti akakataa, karudi upande ya kwao. Imeweka miaka mitatu nyuma hivi sijaonana naye, kaja kasia ameolewa. Harusi mimi sijashirikishwa, sijaambiwa kitu aina yote. Ndipo tukataka kujua kwa nini ameolewa bila mimi sijapewa taarifa, mimi kama baba niko. Nikamwambia nakuletea mahari yako bana. Nikamwambia mimi siwezi chukua hiyo mahari. Hapo inakuweje?
Kwanza swali dogo ni kwamba yeye kaka yako wale watoto wake aliwapata kwa njia ya halali, sio?
Sio ya halali.
Sio halali. Kwa hivyo wewe huna mamlaka nao, na ihsani uliofanya ilikuwa umefanya vizuri na una malipo yako, kwa sababu ni kama binadamu mwingine ambaye pia umemfanyia ihsani. Kwa hivyo ni jambo zuri la kumlea na nini. Ama kuhusu mahari, hata angekuwa wa halali bado ulikuwa wewe huna haki na mahari. Wale wanataka kuambia kwamba bwana, kama mahari tu nataka kama baba, basi sisi nitakuletea mahari yako, lakini kumbe mahari hata si ya baba kwanza, mahari ni ya binti mwenyewe.
Ndio hicho ndio mzee mimi sihitaji mahari, kama chukua ni ya kwake.
Ndio, naam.
Lakini kwa nataka ile heshima yangu ungeniambia bana mtoto wetu ameolewa.
Anaolewa.
Lakini sababu ya harusi mimi singekuja pale kwa leo ndo ya Kikristo.
Ilikuwa heshima kuambie kwa sababu kwa uchache umemlea, umemhudumia, lakini ndio maisha namna alivyokuwa. Lakini haki hiyo huna hata kidogo. Zile haki zetu za Kiswahili zile Za baba, mtoto anaolewa baba, shangazi, nani, haziko kisheria, lakini kiihsani msizipige marufuku. Ni vitu vizuri vya kujenga jamii. Vipo, umekwenda mahala kuposa, umetoa pesa, umeambiwa haya, tumekuja sasa tudai haya mahari yetu bwana, binti amesema itakuwa 800,000. Haya, tumekubali. Kuna kingine, ndiyo kiko kingine, kuna kilemba na mkaja. Sasa usianze kusoma aya na hadithi bwana. Hakuna haya mambo bid'a, sio vitu vya lazima vile, na ni katika vitu vya furaha vinajenga jamii. Uislamu si mgumu namna hiyo jamaa, eh? Msiutie dhiki Uislamu. Tumeelewana jamaa? Kwa sababu kile kitu sio sharti kwamba lazima kiwepo ndio ndoa iwepo. Mahari ikishafanyika, alafu huwa ni kiasi gani basi? Wazee anapewa 10,000 10, 15, kila mmoja anafurahi kwamba tumetoa mtoto wetu bwana. Hasa 10,000 na nini shekha? Lakini kuna ile furaha ya kwamba mimi nimekula pesa ya huyu mtoto kwa sababu tumemlea sisi, tumemwandaa na mimi nimetambulika na husika, nimepata chochote.
Pata blanket la baba.
Naam, kwa hiyo huwa inafurahisha jamaa, na ni vitu vya furaha. Unapokwenda wewe kumtizama mkeo sasa ushafunga ndoa, alafu bibi akafunga mlango, hatukuruhusu kupita hapa, huwezi kumuona. Tangu lini mtu akazuiwa kumuona mkewe? Wewe ushaoa bwana, hata ukiondoka watakuletea tu. Watakuletea tu. Lakini sasa na wewe usianze kusoma aya na hadithi bwana. Mtume hakuwahi kufanya mambo haya, hapana. Ni katika mila za kufurahisha ile. Una change pesa zako pale, ukitoa 5,000 nakwambia ndogo haitoshi. Unasukuma mlango, kuna kule mnazitoa toa cha kidogo kidogo mpaka mwishowe haya wanakuruhusu yapiteni. Hamuoni furaha jamaa? Ni mambo ya michezo ya furaha katika ndoa. Msikataze kila furaha katika jamii kwa hoja ya kwamba mtume hakufanya, kwa sababu lile hakuna aliyosema ni faradhi, ni lazima, usipofanya basi hakuna ndoa. Umekosea? Hapana. Haya, watu wameandaa kombe lao, kisha wanakutakeni kila mweke chochote kile, na wamegharamikia kile chakula, sio? Haya, hamtaki kombe, mnaita bida, ahlan wa sahlan, shauri yenu. Lakini ile kombe, mashaallah, chakula, vyakula vile na mmefanywa kwa upendo kabisa, na nyinyi changieni kidogo. Haya, kuna ugomvi gani jamaa? Unatafuta kombe, neno kombe kwenye hadithi ya Mtume eti ili iwe ni halali? Dini haijawa nzito kiasi hicho jamaa, eh? Ni vitu vya kawaida kabisa vya furaha. Watu wafurahi, wataniani, wafanye hivi, alafu wakimaliza pale ndo kama hivyo. Kuna watani wakikutana kule, bwana wewe umenyang'anya mke wangu, babu yule anaanza kumwambia nipe chochote bwana, huwezi kuchukua mke bure, eh? Kuna maeneo ya pwani kule kwamba wewe unatoa mkono kwa mko wako akuozesha, kabla hujafikisha kashawahi mwingine. Na mimi simwachii bwana mpaka mpeo chochote. Huyu mwingine ni cousin yake ambaye alikuwa yeye ndo anaweza kumuoa yule binti ambao wamekuwa wewe umetuvamia tu bwana. Mimi nilikuwa ni muoe huyu. Sasa madhali ushamchukua, mimi leo sikubali. Mimi hapa hapana ozesho bwana. Anatanguliza mkono. Sasa wewe utajipapasa kule, huna chochote bwana, nina chochote bwana, unatoa pale, mnamuonga yule, anasema haya sawa. Anakuachia. Jamani, si furaha tu ile. Sasa unaharamisha nini sasa?
Kufungua miguu.
Kila mahali pana bila mradi pasiwe tu na zile zinazokiuka sheria tu basi. Lakini madhari furaha za namna hiyo hazivunji sheria, sio vitu vya kupiga marufuku. Tuko pamoja bwana?
Shekhe, natoa mfano kwamba na jirani yangu ameoa mkewe kabisa.
Naam. Naam.
Wamekaa vizuri. Jirani mkewe akapata mimba, yani ujauzito, kajifungua mtoto, wamekaa. Lakini wakati ule mtoto bado mdogo, kwanza sura ya yule mtoto ni jirani mtupu kabisa, kila kitu. Yani akitokea hivi jirani na yule mtoto, copyright. Sasa imekwenda, kuna siku tu amegombana kidogo na mkewe, kwanza huyu sio babako. Lakini bwana yule ya kila kitu ndio yeye anatunza kwa sababu amemuoa mkewe. Hii shekhe inakuweje? Huyu mtoto sasa anakuwa vipi hapo?
Mmesikia swali, unajua sheria ikoje? Huyu mtoto ni yule mwenye kitanda.
Mwana shamba lake.
Hata kama amefanana na mwingine. Pakitokea ushahidi wa kuja kuthibitisha, hilo ni jambo jingine, lakini kimsingi hukumu ni hiyo, hata kama amefanana.
Lakini shehe si ametamka sasa mama mtu baba.
Yani yeye ametamka
Sio pale wakati
Mwanamke alikuja siku moja akatamka kwa hasira.
kwa
Bwana kwanza mtoto swala
Ana akatamke bila hasira tu mbele ya kadhi au nani au mbele ya wazee kwamba huyu mtoto sio wa kwake, hukumu itabadilika kwa sababu yeye ndo anaijua. Hukumu itabadilika jamaa, kwa sababu mambo ya kukasirikiana tu na kutamka hata talaka haiwi sahihi. Inshallah. Kwa hivyo kama ikitokea hivyo akatamka mwanamke katika maeneo ambayo kauli yake inachukuliwa ni yale mambo yanayomhusu yeye. Anasema mimi ana hedhi, akisema mimi bana nishaachika, wewe funga ndoa, sio lazima ukatafute na ushahidi na nini na nini hapa. Baadaye kiibuka tatizo ni la kwake, sio? Na masala ya hedhi kusema ameshatoa toharika na hedhi, masala ya kusema huyu mtoto ni mtoto wa fulani, haya ni mambo yanamhusu mwanamke mwenyewe, anaweza kuyatolea ushahidi, ushahidi ukachukuliwa. Kwa hiyo ikifikia mahala hapo atatengua yale, lakini afanane mpaka mwendo. Hukumu inasema mtoto ni mwenye kitanda.
wa fulani.
Na tabani tukubaliane kibinadamu, inawezekana akafanana sana na mtu na pia sio mwanae.
Ni kweli lipo kabisa
Hilo pia linawezekana sana. Lazima tukubaliane hivyo. Maana binadamu wote tumetoka kwa Adam. Inawezekana sana. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu imeweka hivyo. Na lazima tukubaliane hivyo, na ni sheria ambayo inakubalika kwa wengi katika Uislamu.
kwamba wewe umekuja kupanda mbegu kwenye shamba la watu.
Inawezekana kweli, inawezekana si kweli, lakini sheria inasema mtoto ndio mwenye kitanda yule.